Hakuna bidhaa isiyokuwa na thamani. Mpaka kahawa ina thamani na inanywewa duniani kote, na mzuri zaidi ndio hapa Kagera. Kwa nini iwe na bei ndogo? Ni kwa sababu ya mfumo wa ushirika uliopo. Dosari ziko nyingi kwenye kahawa. Kwanza naleta ukaguzi wa vyama vikuu vyote kuona namna wanavyoendesha, lakini tujue mali zilizoko kwenye vyama vya ushirika vikubwa, halafu tuvitambue vyama vya msingi na namna vinavyoendeshwa. Tutawapa mfumo mzuri. Kwa nataka niwaambie, niwape faraja wakulima kahawa. Tunakuja serikali kuweka miguu miwili huku huku Kagera, na tutapitia kila chama cha msingi na utaratibu wanaotumia ili tuweze kuwapa tija wakulima muendelee kulima. Tumeshafanya hivyo Mbinga, tumefanya hivyo Mbozi, saizi kule bei ni mzuri. Tunakuja sasa mkoani Kagera. Rais wetu huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuwatumikia Watanzania, na maelekezo ambayo anayatoa kwetu sisi wasaidizi yote yanalenga mema kwa Watanzania. Na kwa sasa ameelekeza zile huduma zote ambazo Watanzania zinawagusa kwenye maisha ya kila siku kwenye maeneo yao zishughulikiwe kikamilifu. Na ametoa maelekezo maalum ya kusimamia shughuli hizo zifanyike kwa weledi mkubwa na uaminifu mkubwa, kwa sababu kuna pesa inarudi kwenu wananchi kwa ajili ya kutekeleza miradi. Nataka nimwahidi Mheshimiwa Rais, mimi na wasaidizi wenzangu kusimamia vilivyo maelekezo yake, lakini na miradi ambayo inatekelezwa huku chini kwa lengo la kutosheleza na kukamilisha matamanio yake ya serikali yake kuwahudumia Watanzania, nyie Wanakyerwa mkiwemo.